Atawaambia kwa sababu namna hii nimeona mmefika sasa, kila kitu nitafanya, mtulie tu hivyo. Nikimaliza tutapangana pale mbele, kila mtu abebe, ili ashike akili yako, ukuwe mjinga, ndio uongo yote atakwambia wewe, utakuwa unafikiria ile kitu atakupea. Na hapo ndio tumekosea. Ule jirani yangu anaitwa Didmas. Niwaambie kabisa watu wa Mount Elgon, akishakwambia jina Didmas Baraza, ile ingine itafuata ni uongo. Kitu ya ukweli peke yake ni nini? Ni jina. Na niwaambie hivi, because anaambia kina mama ama anaambia wazee kwamba yeye akiwa governor, hata akiona mwanaume wa miaka 45 na amepigwa na umasikini anakaa kama 70, atamuweka kwa list ya wazee. Hiyo kweli inawezekana? Na sheria inasema lazima ukuwe na miaka 70 kwenda mbele ndio uweze kupata pesa ya nini? Ya wazee. Anasema mama, nikiona wewe uko na bwana lakini alipotelea kwa majani huko ama kwa maua huko Naivasha, na kuweka kwa listi ya wale mama wajane. Kweli mnafikiria hiyo inawezekana? Na hiyo ndio vitu nyinyi mnapigianga makofi ile investor amesema hapa, alafu mnafikiria huyo mtu atakuwa gavana kufanya kazi gani? Kenya mzima, constituency ambaye pesa za CDF zinasimamiwa Nairobi ni Kimilili, kwa sababu amefyeka yote. Sasa wameona hawezi endelea kufyeka, wacha ibaki wapi? Sasa kama milioni 100 imekushinda kukadiria, kweli mabilioni je? Wacha mlima, msicheze na hiyo mtu. Huyo mtu akikua, mkifanya mistake atatuuza Uganda. I can tell you for free, if there is a conman dunia hii, hiyo mtu ndio ako na certificate ya kwanza. Make a mistake siku ya leo, nafikiria ni tarehe 1. Tuko pamoja? Yesu akirudi atupate tulifanya mistake na tunaumia, mnalia. Mimi nitaambia Yesu, Yesu mimi nitoe. Nilikuwa Cop Zero, nikawaambia wasiende hiyo njia, wakaenda. Wewe chapa hii watu viboko, mimi wacha niende mbinguni na wewe. Sisi tafadhali, I can assure you it will be the biggest mistake kwenda na hiyo mtu kama gavana. Tim amefanya kazi Nairobi, na hii ukora ya kusema sijui tumetoa mtu, sisi hatukutoa timu Nairobi. Timu amezaliwa hapa Bungoma, nyumba yake, makazi yake ni hapa Bungoma, kama vile tu.